Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa dini ya Mungu na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuomba Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ni Waislamu na tuingize peponi kwa huruma yake, na tujalie tuwe miongoni mwa watu watakaofaulu na kuwa na kauli thabiti katika dunia na kesho akhera. Watukufu wa Kiislamu, nini maana ya Uislamu? Maana ya Uislamu ni unyenyekevu, ukweli na amani. Ndio maana neno la Uislamu. Leo nitajikita kuzungumzia ukweli wa Uislamu, lakini katika ukweli huo Waislamu wenyewe tunaupiga mtama Uislamu. Tunatoa mzigo bega hili, tunaweka bega hili. Ni jambo la kusikitisha sana. Sasa leo nitajikita kuhusu, na hili niliseme kwa sababu nimezungumzwa mimi na kuna klipu ya sauti ndogo sana ya audio inazunguka. Nilizungumza juzi na bwana mmoja, nimemfahamu kwa sababu namba yake nimesave na ninayo. Walikuwa wamekaa kule wananifuatilia mimi. Nataka nieleze leo kwa mada nilizokuwa nimezitoa kuhusu masuala ya kina Harmonize. Nikamzungumza shehe wangu Kishki, lakini Kishki mimi sikumzungumza kwa kumtukana wala sikuvunja heshima yake. Nilimueleza kidini, na bahati mbaya au bahati nzuri sidhani kama walikutana. Nilizungumza kwamba shekhe wangu Kishki, wewe ni kiongozi wa dini, jamii na kuheshimu, hayo mambo ya hao watu wasanii na kadhalika, achana nayo. Yule bwana akanipigia simu, nisikilizeni vizuri sana, na hili ni kosa na kuonya ndugu yangu, usije kurudia tena, utajikuta unaingia kwenye matatizo. Kumrekodi mtu na kusambaza maneno bila ridhaa yake. Hata mwandishi wa habari anapotaka kurekodi habari ya tuhuma, mfano mimi nakutuhumu wewe, na anamuita mwandishi, anakuja na kurekodi, ananirekodi mimi tuhuma zako na kutuhumu sana. Kuna kitu anaita kitaalamu kwenda kubalance story. Lazima anipigie simu au anitafute, bwana Mwaipopo, kuna tuhuma kadha wa kadha wa kadha wa kadha, hizi tuhuma unazionaje? Umetumiwa na fulani bili fulani. Sasa mimi nitamwambia tuhuma hizi za uongo, na mimi nitaeleza, alafu mwandishi atatoa, watu watasikiliza. Lakini kumdukua mtu au kumrekodi mtu mkiwa mna mazungumzo ya faragha baina ya wewe na yeye, kujadili mambo mengine, kwa sababu katika kuzungumza kuna mazungumzo ya mimi na wewe, tunaweza tukazungumza kibabe, kuna mazungumzo ya kidini, kuna mazungumzo ya wewe na mkeo. Kwa nini udukue maneno ya mimi na wewe alafu unayasambaza? Nimekusikia vizuri mkiwa chumbani, mkiwa tena hukuwa peke yako, mnawezana vipi umerekodi? Na wote bahati nzuri nimeshawafahamu. Sasa je, nikisema ni washtaki, hamuoni kuwa ni kesi? Fitina tu ndio kazi. Na hawa ni Waislamu waliofanya hivi, sio Wakristo. Fitina ndiyo mtaji wa baadhi ya wahubiri wa dini. Angalieni matatizo haya, angalieni. Lakini mimi sikushtaki, umeshashtakiwa na Mungu na utahukumiwa kesho na Mungu, kwa sababu kazi yako ni kufanya masala ya kidunia tu, wewe umekufa na dunia. Sasa baya zaidi nilichokiangalia hapa, wahubiri wengi tuache sana kuangalia pesa, tuangalie na dini, tusimamie haki. Vinginevyo hii dini tutaiharibu na tumeshaiua dini. Nimemwona mhubiri mmoja hapa, na huyu aliyenirushia hii clip, kama atapinga nitaiweka hadharani watu waone, lakini nimekuhifadhi. Mimi sina sababu ya kukumbua kwa watu, lakini alizungumza liwe kama mawaidha, na mnisikilize sana Waislamu wenzangu. Na ninashangaa kama katika dini mtu ukiwa mkweli kabisa, ukiwa mkweli unasimamia ukweli, wallahi wanaokuchukia ni baadhi ya Waislamu, watakupenda wachache sana. Lakini watu wajue hii dini sio dini ya ubinafsi. Hii dini sio dini ya ubinafsi. Kwa kuwa sio dini ya ubinafsi, inatakiwa ipate watu wenye ukweli, wenye huruma, waadilifu, watakaokuwa na yakini kabisa na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nashangaa chuki zimekuwa kubwa kubwa kubwa, zinapanuka. Watu wanatengeneza maneno mpaka viklipu ili kuwalizisha watu wanaowatumia kuwapa pesa. Wanihujumu mimi Muislamu wenzao, mhubiri ninayeamrisha mema, kukataza mabaya. Angalieni matatizo haya. Japo tukiyasema watu wasema wewe mbona unasema sasa? Waislamu nafikiri tutasema nini? Maafa ya dini yako kwetu sisi Waislamu. Ushindi wa dini uko kwetu sisi Waislamu. Mkiona sehemu yoyote dini ya Mungu inahujumiwa na inaathirika na inakufa, wallahi na kwa piedi ni mikono ya Waislamu iko mle, sio wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu hawana uwezo wa kubomoa hii dini, hawaijui wataanzia wapi. Sasa Huyu bwana amefanya hivyo, lakini niseme nimemuona tena anajirekodi yule yule mwingine. Sasa acha huyu mwingine. Waislamu mcheni Mungu nyinyi wahubiri. Wahubiri nyinyi mcheni Mungu. Angalieni tunavyozidi kudhalilika. Kila kunapokuja heshima yetu inashuka. Hivyo hamtaki kubadilika. Je, mnaangalia pesa tu? Sasa wacha nikuelezeni. Kuna watu walimshambulia Harmonize, msifikiri walimshambulia kwa ajili ya uchamungu. Na kwa pia ni kwa ajili ya Mungu. Kuna watu walimshambulia Harmonize wakijua Harmonize ana pesa. Litani ya Harmonize ni kuwaita wao kwa kati ya mshiko. Basi. Msifikiri watu walimshambulia Harmonize kwa uchamungu, kwa kuipenda dini. Uongo. Kama kuipenda dini, nataka nikuelezeni, mzee Yusufu hana tattoo, hajatoboa sikio, hajaunga nywele, hajafanya, yani mke wake japo kwa anaimba taarabu lakini anajistiri, japo na yeye alikuwa anaimba taarabu ni sehemu ya maovu, lakini kuna maovu na maovu zaidi. Hata ukikutana naye mtaani mzee Yusufu huwezi kujua kwamba huyu mtu ni muimba taarabu, utasema ni Muislamu wa kawaida tu, na alikuwa akiimba huku akisali. Sasa mambo ya kukubaliwa sala ni yeye na Mungu wake, mimi si hukumu. Yusufu alivyorudi kwenye taarabu zake akatoka kwenye dini, hakuna mhubiri hata mmoja alimfuata kupanda saa wala kumuita shekhe yoyote. Sidhani kama walimuita, ni wachache huko kisiri, lakini wallahi mhubiri hata mmoja hawakumuita, zaidi ya kumdhalilisha. Walimbomoa kwenye majukwaa wakamtukana sana Yusufu. Kwa sababu gani? Yusufu hana hela, amerudi kwa sababu ya dhiki, maskini anataka akapige tarabu apate riziki, alipe madeni ya benki. Wahubiri walimdhalilisha mzee Yusufu, hawakumhurumia. Vipi mumhurumia Harmonize wakati hajawahi kuja kushughulika na dini? Na ukulizaji, vipi mumhurumia Harmonize wakati hajashughulika kuja na dini? Sasa baya zaidi, leo nimemsikia katika hao waliomsema Harmonize amekufuru, akifa ni kafiri, ana nini. Leo nimemsikia tena huyo huyo Muislamu kabadilika bidu, ogopeni Mungu. Anasema Harmonize ameshatubu, Harmonize tayari amerudi kwa Mola wake. Allahu Akbar. Harmonize amerudi kwa Mungu. Hivi hata akikusikia unasema hivyo atakuona kweli wewe mzima kaka? Harmonize amerudi kwa Mungu. Aliyerudi kwa Mungu anaweza kuwa anaimba muziki. Aliyerudi kwa Mungu anaweza akaweka eleni. Aliyerudi kwa Mungu anaweza akabaki na tattoo. Na nikamwambia huyo jamaa aliyerusha clip, nikamwambia hivi, kwa kauli thabiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi si hukumu. Japo kwa mmekuwa mnatengeneza propaganda kwenye vipande vichannel vidogo vidogo huko vya Uswahilini kwamba wao watu wanahukumu. Hakuna anayehukumu. Hakuna anayehukumu, ila tunasema Mtume amesema anayechora tatuu mwilini mwake mtu huyo amelaaniwa na Mungu. Na hata Biblia ukitaka haya zipo zinaonyesha tatuu haikubaliki, ni laana. Sasa wewe amechora nani? Ni wewe nimechora mimi, wewe umechora wewe, achole shekhe, achole yoyote. Mtume kisha sema, wewe unatia hoja nini? Hoja ya kutia ni kufuta basi. Ni kufuta. Labda wewe ulichora ulikuwa ni Mkristo, umesilimu. Allah atakusamehe. Ulifanya mambo katika ujahilia na ujinga. Lakini unaambiwa hicho hakifai, alafu watu wahubiri mmemzunguka ili kutaka kupiga hela zake, unaambia hainafaa, wewe endelea tu. Wewe kijana, wewe mche Mungu, nimekuangalia kwenye channel fulani. Mcheni Mungu nyinyi wahubiri. Hizi njaa zitakupelekeni pabaya. Hizi njaa zitakupelekeni pabaya. Tena baya zaidi, baya zaidi, kuna mhubiri mmoja alimtaja bwana mmoja ni maarufu sana, sipendi kumtaja kwenye channel yangu, sio kama namfuatilia na chuki binafsi. Huyu bwana aliandaa mashindano ya Qur'ani ya wasanii, subhanallah. Aise, kwa kweli wahubiri mcheni Mungu. Mimi ningekuomba tu jamani, tumche Mungu. Akasimama mhubiri mmoja amezungumza maneno ya haki kabisa na kweli, akamwambia bwana fulani, wewe ni mtu wa mzaha, wa michezo, sanaa na mambo mengine, na unapanda unalewa, mke wako mwenyewe hajistiri, wewe mwenyewe kila siku cha pombe, unakwenda kwenye miziki, yani wewe ni mtu upo upo tu. Ni kweli ni Muislamu, hakuna anayekataa, na Qur'an unajua kuisoma, lakini kwa jinsi mambo yako unavyoendesha hufai kuandaa mashindano ya Qur'ani, tena mashindano ya wasanii. Tena huyu bwana akatoa mfano akasema, nafikiri unamwona Kiski akiandaa mashindano yake, appearance yake anaendana na kile anachokifanya. Sasa leo nimemsikia mhubiri tena kwa kutafuta maokoto. Mhubiri anatafuta maokoto, Anasema hata akiandaa kuna nini, ni haki yake andae tena, andae tena mengine tena, ni jambo ni zuri kabisa, kuna dhambi gani? Subhanallah, Allahu akbar. Yani sawa na wewe umeenda baa, watu wamezunguka wanakunywa bia, wewe umekaa katikati ya bia unasoma msahafu. Ni kweli unausoma msahafu, lakini unapopasomea ndipo hapo, unapopasomea ndipo. Kwa haya mambo ndio yanafanya Uislamu ubaki nyuma na wale wanaosimamia Uislamu wadhalilike, kwa sababu tumekaa ki after money, kimaslahi. Na wallahi na hapa kuna watu kazi yao ni kusubiri migogoro wakadake pesa wa destroy dini, na hao ni hao Waislamu. Wahubiri, badilikeni, badilikeni. Mngejiuliza kwa nini sasa hivi mihadhara hakuna? Jiulizeni tu, tuko kwa ajili ya Mungu, tupo kimaslahi. Ndio maana Allah ametushusha. Tungalifanya kazi ya Allah. Waangalieni kina Dr. Zakir Naik, kina Sheikh Ngaliba Kawembe wamekufa na heshima, kina mzee wetu kina Musa wamekufa, kina Kigoma Mwilima, Sheikh Othman Matata wamekufa na heshima, wamekufa na heshima zao. Sasa hebu tungeacha kwa tunachezea dini, mnasifia watu wanaovuruga Uislamu. Haya, baadhi ya Waislamu walimzungumza kijana mmoja alikwenda hija akawa anajirekodi kule kule. Huyu bwana mhubiri anasema hilo jambo zuri kabisa, yule ni mtu maarufu, anafanya vile ili kuonyesha watu wengine waende. Ina maana Mungu aliyesema watu waende hatoshi, mpaka wewe ukafanye mzaha pale kwenye Alkaba. Tena anasema ameenda hija, yule akwenda hija ameenda umra. Na ile ni sehemu ya ibada ya unyenyekevu. Yani ni sawa na wewe uende msikitini ukasali, umwambie cameraman twende uone nirekodi na sali. Alafu urushe kamera, unaona nilivyokuwa na sali? Hii itakuwa ni ibada. Jamani nyinyi wahubiri, hebu mcheni Mungu, acheni kufanya mzaha. Sasa angalieni, kabla sijaenda mbali, hii niweke ni akiba. Kwanza tusicheze na dini Waislamu. Tusichezee dini. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anasema nini ndani ya Qur'ani, sura Luqman sura 31 aya 17. Huwezi ukatangaza dini ukakwepa matatizo. Na hata viongozi wa kiserikali, ndio maana mnaona kila siku kina Mange Kimambi wanamtukana mpaka rais maskini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, wanawavunjia heshima baadhi ya mawaziri na kadhalika. Si kwamba Mange Kimambi anamchukia rais kama Samia, anamchukia kwa chuki zake binafsi, kwa husda na roho mbaya iliyomjaa mama huyo Mange Kimambi. Na hiyo ndio sifa kiongozi. Ndio maana unaona Samia ametulia, anachapa kazi. Mzee Mwinyi waliwahi kumchora wanafunzi wa chuo kikuu, lengo watu fulani wasisome, akasema ni mwasamee, mtoto akiunyia mkono unaukosha, huwezi kukata. Ndivyo Mama Samia anafanya. Sasa ukiwa kiongozi wa dini lazima utapata lawama. Ukiona wewe ulaumiwe, wewe utangazi dini, una mambo yako tu binafsi, wewe una mambo yako. Hebu tusome Luqmani mwalimu.
Ewe mwanangu, simamisha sala
Mungu anamwambia Luqmani, ewe mwanangu, simamisha sala. Kuna wahubiri wanahubiri kusali hawasali, tunawajua hawasali kabisa. Haya, hiyo dini unahubiri nini? Mungu anamwambia Luqmani, mzee Luqmani anamwambia ewe mwanangu, simamisha sala, yani usiache kusali, ehe,
na uamrishe mema na ukataze mabaya,
na uamlishe mema ukataze mabaya, sio wabembeleze waovu wanavyofanya ubariki. Uamlishe mema ukataze mabaya. Leo watu wanamwasi Mungu, unawaambia ni sawa, tuendeleeni, hizo ni kazi zenu, hatuwezi kuwaingilia. Wewe una akili kweli? Wewe hujui kazi ya mtume ilikuja kuingilia maovu ya watu duniani? Hivi watu wangekuwa ni wema watupu au mitume angekuja kuacha maovu ya watu, wangepata hatia mbele ya wanadamu? Si wangewaacha, wangeishi tuna wao. Alafu unadanganya wewe ni shehe, ni shehe wa namna gani? Ehe.
na usubiri juu ya yale yatakayokusibu,
Na usubiri juu ya yale atakayokusibu, sababu ukiamrisha mema ukataza mabaya lazima utafikwa na mtihani tu. Yaani wewe unataka usifikwe na mtihani, wewe nani? Wewe ni zaidi ya mitume. Ehe.
kwani mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima zitamfika tu tabu.
Kwani mwenye kuamrisha mema kukataza mabaya lazima zitamfika tu tabu. Utachukiwa na watu, lazima utapata tabu. Kina Mwaipopo sasa hivi watu wanapanga agenda namna kuna kutu destroy, namna kufanya hivi, lazima tupate tabu kwa ajili ya kuamrisha mema. Lakini hizo tabu tuzipate katika njia ya haki, sio katika njia ya dhuluma, katika njia ya kusimamia haki. Sasa haya mambo Waislamu wenzangu, hebu tuyabadilishe, tukubali haki ili tuendeshe gurudumu la Uislamu. Labda tuende mbali zaidi, wahubiri tujitafakari sana.
Kabla tujatafakari, hebu msikilizeni ndugu zangu Waislamu wote, huyu mchungaji, huyu ni mchungaji wa kanisa la kule Mbeya, anavyousifu Uislamu. Kama mchungaji anausifu Uislamu, wewe Muislamu mwenyewe unashindwa kusimamia dini yako. Mchungaji ambaye ni Mkristo yuko kanisani anawaambia tabia nzuri, anawaambia Wakristo ni tabia za Kiislamu, sio za Muislamu, za Kiislamu. Kwa maana nzima Uislamu ndio umeleta tabia njema. Mchungaji anasema wewe Muislamu unafanya mambo ya hovyo hivi, unafikiri tukueleze? Mchungaji aombewe sana dua ya Muislamu. Hebu tuweke.
Ulikutana na kiumbe hageuki. Ulikutana na kiumbe hageuki. Nitangaza habari njema kwa kina mama, kwa sababu sasa ni njema, sasa imechakatwa, imechakatwa. Utakaye kuwa na uwezo wa kushona lile gauni la kumwaga tu, ila nadhani eneo mtakalo ni jukwaa ambalo mtafanya nije niwageuke, ni ule mkanda mnaoanza kutuonyeshea matiti. Ni wanong'oneze, ni wanong'oneze. Mimi tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanong'oneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa wako kwenye mitandao wakahama, mupo wakahama, nipungieni eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni. Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani? Kwani hapa nikiwaambia Kiara Nkurumba hamsemi amen? Kwa sababu Kiara Nkurumba ndio hiyo hiyo Mungu ni mkubwa au Mungu mkuu. Kwa Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma, Kisafwa, hivyo sio majini. Kiarabu ndio majini. Hiyo mlipandikizwa na wazungu, kwa sababu wazungu waliona Mwarabu Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana anajaribu kuwakosanyisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake. Sasa mnisikie na wanong'oneza akina mama, hiki kikopeo ni kama tutapumzika au kukiweka pembeni, ila kagauni yako liko vaa ndani peke yake ndo hatukataki. Ako ulikovaa peke yake ndo usivue hata hapa, ako hatukataki. Tunalotaka mojawapo, mengi anashona mama wanayo akina Betha na watu kadha wa kadha. Lugha rahisi linakuwa kama dela, alichongi matiti wala alichongi matako. Besa amepona, kimbelembele kimemrudia.
Umeliona toka juu mpaka chini linafanana. Umeliona? Sasa kwa nini hatutavaa moja kwa moja lile la Kiislamu? Kwa sababu hatufikiri kufanya vitu vya kutatanisha. Tunataka vitu vinavyoleta mantiki. Umeona eh? Aliyekwambia uje juu hapa nani? Umeiona hiyo eh? Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo utakaye shona hivyo itakuwa badala ya joho, itakuwa badala ya kikopeo. Mungu ametaka tujisitiri, sio tujiadhibu. Kwenye hilo joho tulikuwa tunatafuta njia. Sasa kwa kadri tunavyoendelea na ibada, tunaiona njia imesafishika kichwani, kwamba bila shaka hata kina mama wapite katika njia hii, nao watajipatia raha nafsini mwao, kwa sababu hakutakuwa na kitu kinachowabana kwenye shingo. Haleluya! Kilichotufikisha hapa ni msimamo ulio sahihi na uliohakikiwa, ambao mvua inyeshe jua liwake. Mimi nakwambia tunapita hapa, na nataka nikwambie hili.
Nafikiri mmeiona. Mmeiona. Sasa tujitafakari sana ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Sasa nimalize na kusema wahubiri tuache kuwa na tamaa sana na pesa. Mungu akitaka tupate pesa tutapata tu. Allah akitaka tumiliki majumba ya kifahari tutamiliki. Allah akitaka tufe maskini tutakufa maskini. Huwezi kufanya kutafuta maisha kwa jitihada zako mwenyewe. Allah ndio anaweka jitihada katika kutafuta maisha. Na Allah ndio anayeleta neema ya maisha duniani, kaburini na kesho akhera. Iogopeni siku tutakayoingia kwenye mwanandani. Siku hiyo utakuwa peke yako. Peke yako. Na mle kaburini kuna maneno mle utakwenda kuulizwa. Utaulizwa mle ndani ya kaburi lako. Sasa kwa nini tukaishi maisha kama hayo kaburini, wakati Allah ametuletea utaratibu mzuri na mfumo mzuri? Kumbukeni nyuma kabisa wahubiri, hivi kwa nini hatubadiliki? Mauaji ya Mwembe Chai wahubiri, mimi binafsi nilikuwa ndio nimesilimu. Kwa kweli kwa 90% yalisababishwa na baadhi ya Waislamu. Ni kukosa busara na kukosa hekima kulisababisha mauaji ya hatari sana pale. Kwa sababu gani? Tuna tabia ya kusimamia maslahi, sio kusimamia umma. Tuna tabia ya kusimamia nini? Maslahi. Hata kama ile jambo lina madhara katika umma, wewe unaling'ang'ania tu kwa maslahi yako ili upate kile unachotaka. Kuna watu kazi yao kusubiri migogoro, yeye akashike pesa ili ajibu ile migogoro, kuwasafisha watu wanaofanya maovu. Pale Mwembe Chai nakumbuka kulikuja barua ya jeshi la polisi kwamba simamisheni muhadhara. Sio acheni, simamisheni. Kwani kama Waislamu wa Ubitu tungekuwa tumekwenda shule vizuri na tunaelewa nini kinachotakiwa kufanyika, kulikuwa na sababu gani sisi ya kuendelea kufanya mkutano? Tungesimamisha. Kwani dini ilikuwa inauawa? Dini ilikuwa iuawi, wala alikuwa uawi Muislamu. Tungesimamisha, tukaenda kufanya kikao na jeshi la polisi, then tukaendelea. Magezi akakamatwa, watu wakaingia barabarani. Lakini yule yule aliyekamatwa, aliyekuwa akisema CCM laanatullahi, akiwasema nani laanatullahi, akiwaambia hapa lipu lipu lipumba, akiwaambia hapa ni kafu tu, alivyotoka gerezani akapewa fungu lake, Akageuka tena bidu, akasema hapana, CCM ndio sawa sawa. Hivi kweli kwa Mungu tutabaki salama? Kwa mifumo hii tutabaki salama? Sasa tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Tunaposimamia dini ya Allah tuisimamie. Tunaleta madhara sana katika umma. Badala yale madhara inakuwa ni manufaa kwa kikundi kichache. Ukienda Kenya, Mombasa sasa hivi au Nairobi, Kenya nzima, sasa hivi hakuna mihadhara ile big, ile mihadhara mikubwa ile kama tulikuwa tunafanya zamani, hakuna. Kwa sababu gani? Jaziba zilizidi. Watu wakiingia kwenye mambo ya terrorist, vijana wamekwisha wote kule Kenya. Waliingia kwenye wali shababi. Hivi kweli unaweza ukahubiri dini na bunduki begani? Muislamu mwenye akili sawa sawa, ukahubiri Uislamu na bunduki begani kweli? Vijana wote wameuawa, wengine wako majela, wengine wamefungwa vifungo virefu, wengine vifungo vya maisha, kama yale yalifanyika Arusha. Nini? Ndimi zetu kwa kutaka maslahi ya haraka au dini ya haraka. Nimalize na kukwambia ndugu yangu Muislamu, Uislamu hauwezi ukapata heshima ukapata nafasi kwenye macho ya siku Muislamu kama mimi na wewe tukubaliane kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri peke yake ndio zitafanya Uislamu upate heshima. Nimalize na kisa hiki. Ni kisa maarufu sana. Wallahi Waislamu, acha na hiki kilemba, acha na kanzu, acha na ndevu. Tabia peke yake, ukiwa na tabia nzuri za Kiislamu. Unajua kuna watu wengine wanawashangaa, hata akitaka kumwozesha mtoto wake anasema nataka mtu mwenye kusoma Qur'an, mwenye kujua kusoma Qur'an. Kwani mtu akijua kusoma Qur'an ndio ni mwema? Mtu anaweza, kwani hao wanaofanya uhuni kwenye dini hawajui Qur'an? Wanaijua paka tafsiri, paka Kiarabu wanakijua, lakini ni watu hovyo kuliko mfano. Tena wanashinda na vilemba na wana ndevu, hawana ukweli, hawana akhlaki ya kweli. Na wengine hata kusali hawasali, wanasali wakitaka kwenda kusalisha Ijumaa, au wanasali wakiwa na muhadhara msikitini ndio wanasali. Shehe na wengine wanasali mashehe sala 4, wengine sala 2, wengine sala 3 per day. Sasa hiyo ndio dini. Sasa baadhi yetu wengi tumezuzuka, tukimwona mtu anasoma Qur'ani tunafikiri jinsi anavyoisoma ndivyo alivyo yeye, sivyo. Wafuatilieni watu muwasome na muwajue. Hatima yake utamuoza mwanao kwa mtu anayesoma Qur'ani lakini haifanyii kazi. Anaijua Qur'an lakini haifanyi kazi. Je, tabia yake ikoje? Pale Nairobi 6th Street pale Eastleigh, kipindi cha nyuma sana nakumbuka, kuna Mkikuyu mmoja alikwenda kununua bidhaa kwenye duka la Msomali. Sikiliza uone tabia nzuri ya Muislamu, na ndivyo tabia ilivyokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tabia yake ilikuwa ni nzuri sana, ndio maana watu walikuwa wakisilimu. Waliokuwa wakimbeza walipaka sehemu, walifika sehemu wakashinda, wakamwita ni mkweli mwaminifu. Mpaka wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Wakristo, Waislamu wakiweka hela kwake wanaikuta kama walivyoiweka. Hivi mimi na wewe mtu atuletee pesa bila maandishi, unaweza ukana pesa ya Muislamu mwenzako kwa wiki au asiyekuwa Muislamu? Sutaila. Mtume hakufanya hivyo. Baada ya kufa Rasuli wakabaki maswahaba radhiallahu anhu. Maswahaba wakawa ni wa kweli, akida yao ni sahihi, mwenendo wao, tabia zao. Leo kuna watu wanajiita mashehe. Leo hii kuna watu wanajiita mashehe lakini hawana maelewano na ndugu zao. Ni mashehe wanasalisha watu, wanafanya mihadhara misikitini, wanafuga ndevu, wanafuga vilemba, lakini wallahi hawana maelewano na ndugu zao. Wanawakimbia ndugu zao, hawana huruma kwa dada zao, na ni Waislamu na ni mashehe. Sasa hebu jiulize, mtume angekuwa namna hiyo, nani angependa hii dini? Sasa yule Mkikuyu akaenda kununua bidhaa kwa yule Msomali pale Nairobi. Nisikilize vizuri, utapata faida. Baada ya kununua bidhaa akauacha ule mzigo mle mle dukani, mzigo mkubwa sana inasemekana zaidi ya 100,000. Wakati ule laki ya Kenya kwa Tanzania ni 1,000,000. Mzigo wa laki, zaidi ya laki. Akaufunga akauacha, akamwambia wali aniachie mzigo, ngoja nizunguke nikusanye bidhaa zingine. Akamwambia sawa, kakusanya. Yule bwana amezunguka, amekusanya, amekusanya. Unajua 20 mji wenye watu wengi sana, na maduka ya Somalia yanafanana na Wasomali wanafanana. Kila kiingia duka hili anachemka, kila kiingia hili anachemka. Ilikuwa saa 10 mpaka saa 12, saa 1 jioni, maduka yamefungwa. Yule bwana akaondoka. Karudi siku ya pili katafuta, akakosa. Yule bwana akakata tamaa, akasema basi sio riziki yangu. Wallahi yule bwana akaondoka zake. Amekwenda kaendelea na maisha yake bila hata miezi 6. Siku moja anarudi, anapita pale Eastleigh, kumbe anapita nje ya lile duka. Mungu kama akamwambia ingia humo dukani uulize bidhaa. Yule bwana kuingia hivi, anamuona yule mtu anamkumbuka. Na yule mwenye duka anamkumbuka. Akamwambia wewe bwana, uliwahi kununua hapa bidhaa? Sema ndio mzee, ni mimi. Akamwambia mzigo wako uko ule pale box yako. Akamwita mfanyakazi, hebu vuta ile box, ilifute, likafutwa vumbi. Yule Msomali hajaligusa, liko vile vile. Akamwambia bwana, huu ndio mzigo wako. Wallahi yule Msomali kavaa zake kanzu, wale wakamsaidia yule bwana akafanya biashara, mke wake amesilimu na watoto Wasomali wanamhesabu kama ndugu yao wa damu. Sasa hebu pima kisa hiki, kilichomfanya yule bwana asilimu ni tabia nzuri ya yule Msomali, uaminifu wa yule Msomali, akida ya yule Msomali, ukweli ya yule Msomali. Je, huyu Msomali angekuwa ni Muislamu mbabaishaji babaishaji, yule bwana akakuta akamjua, akamwambia hapa hujaacha kitu. Lini ulikuja? Uliacha bei gani? Alafu yule Msomali, yule Mkikuyu angeondoka, anasema Waislamu wezi. Waislamu wezi. Hivyo Uislamu ungepata heshima. Kwa hiyo tabia ya mtu, dini yako wewe ndio msaada kwa asiyekuwa Muislamu. Dini yako wewe Muislamu na tabia yako ndio msaada kwa asiyekuwa Muislamu. Alhamdulillah. Sasa hivi Ulaya watu wanasilimu kwa tabia nzuri za Waislamu wa Ulaya. Sasa hivi jamaa yangu nilikuwa naongea naye juzi, ananiambia bwana, sasa hivi Uingereza mpaka Marekani yenyewe mpaka Canada, yani Ulaya yote sasa hivi Waislamu wanasilimu, Wakristo wanasilimu kwa kweli, wazungu wanasilimu, makanisa yanafungwa kutokana na tabia nzuri za Waislamu wa Ulaya. Utu wao unafanya asiyekuwa Muislamu asilimu. Kwa nimependa kulizungumza hapa, hebu tupunguze sana mzaha kwenye dini. Jamani, tunapokaa kwenye dini tuwe serious. Tunapofanya mambo yetu ya kidunia basi tuyafanye, lakini kwenye dini tujaribu kuwa wakweli, tuwe watu wenye huruma, tuwe watu wenye maarifa, tuwe watu wa kweli, tuwe watu wenye misimamo, tuwe watu wenye akida sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusijipambe tu kwamba mimi na akida hii, kumbe akida ni juu, ni juu, mavazi meupe, ndani ni mweusi, ni mbwa mwitu mkali. Hatuwezi kufika. Mimi wanasema kila siku, hata hiyo serikali ili tuheshimu. Serikali haiwezi kumvunjia mtu heshima, mtu anayejiheshimu mwenye dini kwa 100%. Wallahi na hapa haiwezi kumvunjia. Hata ukikamatwa na askari ambaye sio Muislamu Mkristo, madamu wewe ni Muislamu wa dhati, ni muumini, ushiriki na maovu yoyote, labda matatizo ya kibinadamu ambayo kila mmoja anayo, polisi atakuachia tu, atakwambia bwana, wewe nenda. Hawezi kukamata, hata hakimu hawezi kukufunga. Kwanza huwezi kuingia magereza ovyo ovyo, ila kwa mitihani ya kidini unaweza ukaingia, lakini nachozungumzia matatizo haya ya kibinadamu. Hata kwa tatizo kubwa watu wataulizana, hata huyu. Na kinachofelisha Uislamu usiende mbele, Waislamu tuna husuda mbaya sana, tuna husuda sisi kwa sisi mbaya mno mno, yani tuna hasadi mbaya. Siku moja alikuwa anaelezea shekhe mmoja wa jumuiya ya Uamsho kule Zanzibar, Shekhe Mselem, walipokuwa jela. Angalieni haya mambo, mtaona kama tunawavunjia heshima watu, tunawatukana, tunawadhalilisha. Hatudhalilishi, tunataka watu waingie katika haki. Watu wakifuata haki la kusema hamna, kama tunasaidiana. Anasema kama anasema uongo Mselem, na ni Mselem mimi ananijua, namjua, na kila siku anatoa pale mawaidha kwenye msikiti wake pale Jibril. Anasema walipokuwa jela walifika Waislamu walikuwa ni wengi sana, ikabidi watengeneze uongozi. Yeye akawa kama amiri wa Waislamu mle gerezani, na gerezani wa Kristo na kiongozi wao, kila dhehebu lina amiri wake, yani kiongozi wao. Anasema Mselemu alipigwa majungu mle jela na Waislamu wenzake. Jela, mtu anafanya fitina jela, na cheo cha jela hakina chochote zaidi ya kula ugali, hakina cha posho wala mshahara, yani chochote upewi, ni ile heshima tu mnaheshimiana wenyewe kwa wenyewe basi. Anasema Mselemu alipigwa vita, alipigwa vita. Wallahi Mselemu anasema mpaka alijiuzuru, akamwambia kama kuachia kwangu uongozi ndio kuleta amani ya Waislamu ndani ya gereza, mimi nalizaini. Akawachia uongozi.
Waislamu. Ndio hali tuliyofikia hiyo, ndio hali tuliyofikia hiyo, ndio mapenzi tulionayo hayo baina ya sisi kwa sisi, fitna, majungu, ubinafsi. Hata ukirudi nyuma, huwa tunaficha tu mambo. Nyuma, wakati wa uhuru, Waislamu ndio walianzisha majungu baina ya wao na Nyerere. Kwani uongo bwana? Sometimes watu tunamsema Nyerere vibaya tu, uongo. Uongo. Waislamu ndio walipeleka majungu kwa Nyerere, wakamwambia Mwalimu kwamba Takadiri anakusema vibaya wewe Mkristo, Takadiri anasema wewe ni mtakadini, wewe Nyerere ni mtu mbaya. Waislamu ndio waliopeleka maneno kwa Nyerere. Nyerere akaita mkutano pale Jangwani, akalia, akawaambia kweli mnaniita hivyo nyinyi Waislamu? Waislamu wazee wangu mmenikaribisha Dar es Salaam, pwani hii, leo mmenigeuka. Kundi lingine likamtenga pale pale Takadiri sababu ya kulia Nyerere. Lilimtenga Takadiri kwa ajili ya kulia Nyerere. Waislamu walimtenga Takadiri sababu ya kulia Nyerere. Takadiri ameugua, Takadiri akafa, mzee wa watu yule wa pwani, mtu mwenye heshima. Baada ya kufa, mpaka Nyerere akawaambia Waislamu, nendeni mkamzike mwenzenu nyinyi. Waislamu, kumbukeni hizo dhambi zitatutafuna mpaka kiyama kama tukuzitubu. Tuache mambo ya kichini chini, haya mambo yanatupotezea muda. Tufanyeni kazi ya Mungu. Tuacheni kuwa watu wepesi wa kununuliwa nunuliwa, kupewa laki moja 200,000. Maisha kama yapo yapo tu, maisha yapo yapo tu. Naiharibu sana dini. Hatuna shule ya pamoja Waislamu nchi nzima hatuna. Kwa nini inashindikana kwamba Waislamu wote wanakutana shule iko sehemu fulani kujadili maendeleo ya Waislamu na Uislamu? Hamna. Kwa sababu nini? Husda. Atakayewaita akizungumza jambo la dini nongwa, wakitoka pale wamekwisha. Kwa kweli tujitafakari sana, tuna matatizo makubwa sana, makubwa sana, yaani makubwa mno mno. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuunganishe Waislamu, atuepushie roho za njaa na fitna na tamaa, atujalie tuwe miongoni mwa Waislamu wema watakaotenda wema machoni kwa watu, ili wema ule ndio iwe sadaka sisi kwetu, kafara ya kutuingiza janna. Kaburi lipo na kiyama kipo. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa neema ya Uislamu. Aninyime vyote, lakini Allah namuomba anifiche nikiwa Muislamu. Aninyime chochote duniani, lakini Allah anipe Uislamu na niwe na yakini na Uislamu. Allah akisema kama ipo ipo. Kama pesa ya pishori wewe huna, unakula mapembe, itafika wakati wewe Allah atakuwezesha utakula pishori. Kama sio pishori ya dunia hiyo, basmati baba, utakula tu ikifika muda wako. Kama unaona hutokula duniani, kaburini utakula basmati. Kama kaburini hutokula, utakula siku ya Kiyama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu unatueleza kaburini na siku ya Kiyama watu wa kheri chochote watakachotaka watapewa. Hakuna ambacho watutopata. Unahadaika nini na dunia na unafiki na fitina? Unafurahi nini kuona Muislamu mwenzako anafikiwa na mambo mabaya? Unajisikiaje kuona Muislamu mwenzako anafanya jitihada ya kukataza mabaya, kuamrisha mema, hata kama amefanya mambo ya mabaya akateleza katika hilo? Wewe unaumia nini mpaka uende unamdhoofisha? Umuundie agenda za siri, umuendee kwa waganga, mkachinje mbuzi, kondoo mweupe mzike pwani. Ya nini baba? Allah ndio anayemuinua mja wake anayemtaka, na Allah ndio umshusha. Ukiona Allah amekushusha, sauti yako haisikiki, mwambie Allah kuinue tena. Ukiona Allah amekuinua, muombe Mungu awainue na Waislamu wenzio. Niwashukuru sana. Msiache kusubscribe, kucomment na kushare katika channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Watu wa TikTok, ukinitaka utakwenda channel ya Sheikh Mwaipopo, utaona mambo mengi sana ya dunia na mambo ya kidini na mambo mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.